Wa ligi kuu ya kandanda Vodacom Tanzania Bara msimu mwaka 2020 2021, na vikosi ndio vinaingia uwanjani hapo kwa ajili ya maamukizi na salamu kabla ya kuanza kwa mchezo rasmi. Onekana waamuzi wakiwa kati hapo, hao ndio Nadi Muhammad mwamuzi wa kati, Rashid Zongo pamoja na Jesse Rasmo kwa jukumu la kumsaidia Nadi Muhammad Alois eneo la katikati, na Mbeya City kama ambavyo wanaonekana na jezi zao zile The Purple Nation ikiwa na hali mbaya kwenye msimamo wa ligi fiki zaidi, na hiko ndo kikosi kwa upande wa Namungo. Jonathan Nahimana akianza langoni, lakini Rogers Gabriel fullback anatokea upande wa kulia, Jafari Mohamed akitokea upande wa kushoto, Stephen Sey na Hamisi Faki. Na hiko ndo kikosi kwa upande wa Mbeya City. Wenyewe mlinda lango leo hii ni Harun Mandanda, fullback ya kulia ni Kenneth Kunambi, walinzi wa kati ni David Mwasa pamoja na Juma Shemvuni. Na hilo ndio bench la ufundi kwa upande wa Namungo likiongozwa na Hemed Suleiman Morocco. Huyu ni Matias Rure wa kwanza kabisa, ni mwalimu huyu wa Mbeya City na benchi la ufundi la kadhalika. Na mkabumbu tayari imekwisha anza na wameanzisha upande wa Mbeya City na mpira unatoka nje moja kwa moja kutoka viwanja vya Majaliwa hapa Ruangwa, Lindi. Matangazo haya nakuletea mimi Gharib Mzinga, dakika zote 90 za kabumbu hii. Haya, Nziga Master Steve cheza kwa uzuri kabisa Harun Mandanda, Hemed Suleiman Morocco na benchi lake la ufundi la Namungo wanahitaji matokeo, maana ya kupiga 1 2 3. Nziga Master Steve, goal kick, kona, kumradhi, tayari umekishapigwa mpira ule na ukimbilia kinarejeshwa huku. Tayari umekishapigwa mpira ule na ukimbilia kinarejeshwa huku. Sabu mpira kukaa vizuri kwenye daruga la Kenneth Kunambi. Mbeya City wanatakiwa kumchunga hususan kwenye matumizi ya half space. Yuko chini pale Kenneth Kunambi dhidi ya Polisi Tanzania, wakapoteza mabao 2-1, na mchezo wao wa mwisho kabla ya huu walipata ushindi. Haya, kwenye lango lile, weka mpira wavuni, moja. Juma Ndanda Luizio, Juma Ndanda Luizio anaandika bao la kuongoza kwa upande wa Mbeya City. Juma Ndanda Luizio anaandika bao la kuongoza kwa upande wa Mbeya City. Walinzi wa Namungo kama walikuwa na zubaa hivi, hawakuamini kile ambacho huenda kingetokea. Tazama huo mpira ambao ulipigwa na George Sangija, wakapita nyuma ya walinzi na ukamkuta Juma Ndanda Luizio na kaweka wavuni moja kwa moja na Young Africans Sports Club. Haya, Nziga Masabo Steve off na Namungo Football Club kwenye VPL. Haya, Stephen Sey, shot nyingine hii kwa Stephen Sey kama ambavyo anafanya majaribio. Cheza kwa uzuri kabisa George Sangija, Kibu Dennis, Kibu Dennis sasa tuone jaribio hili. Cheza pasi inarejeshwa kwa Jonathan Nahimana, gonga na kichwa eneo la katikati. Haya, Kibu Dennis sasa, Kibu Dennis anaingia, Kibu Dennis, oh! Na ile haya, Sixtus Sabilo anaweka kwenye nafasi, cheza kwa uzuri. Haya, nini? Wai Harun Mandanda baada ya kukutana pale na Hashim Manyanya, lakini Nadim Alois anamwambia hapana, wanasimama. Haya, Nziga Masabo Steve jaza ndani kule, gongo na kichwa kabumbu ile, ana pana offside, mpira wa kutengwa huo. Tazama hiyo, Stephen Sey tayari alikwisha simama peke yake. Wachezaji wa Mbeya City wakiendelea kumsonga songa Nadim Alois, Juma Ndanda Luizio naye akitolewa pale, kana kuwa na hasira hasira hivi.
Mbiwa subirini bwana, cheni pressure. Juma Ndanda Luizio akitulizwa na Siraji Juma, nyota wa zamani wa Ndanda na klabu kadha wa kadha. Matias Lule kitoa maelekezo na kipenga cha mwamuzi Nadim Alois kinasikika kikiashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mtanange wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara, kona nini litazaa? Tayari amekwisha jaza ndani kule, gongwa na kichwa na Kibu Dennis. Akimbilia Juma Ndanda Luizio, dribbling ile anaingia Kibu Dennis. Kibu Dennis babatiza Abdul Halim Humud. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Mbeya City walau kupata goli jingine, lakini mambo hayakuwa. Dennis alisalia yeye, lakini Abdul Halim Humud akenda kunusuru changamoto. Alikuwa anafanya chopping ile ili uweze kumpita Rogers Gabriel. Amejaza ndani kule, gongo mpira ule, kamata kwa uzuri kabisa Harun Mandanda. Haya, Rogers Gabriel tayari amekwisha jaza ndani kule, gongwa na kichwa Kibu Dennis tena, chop kule ndani, Rent Lusajo kuna mpira ile. Haya, Humud alikwenda nje. Haya, kwenye eneo la hatari ile anaingia Kenneth Kunambi, ajaza ndani huku Abasalim Chidiebere ameshindwa kumiliki mpira vema, kupita nyuma yake, anaanguka chini Kibu Dennis, lakini ni fair challenge. Suleiman Ibrahim anaweka penetration pass kwenye half space, nafasi ile anayowahi mpira Kenneth Kunambi, jaza majaro ndani huku kwenye himaya ya Jonathan Nahimana, na mchezaji mmoja wa Mbeya City yuko chini. Na unapigwa mpira mbele huku unachezwa kwa uzuri George Sangija, Abasalim Chidiebere, Sangija tena pembeni huku kwake Juma Ndanda Luizio, Juma Luizio Ndanda, goal kick. Selemani Ibrahim anajaza majaro ndani huku, chezwa kwa uzuri kabisa na Jonathan Nahimana. Mambo hayawi mengi, muda umeondoka, wako nyuma kwa uzuri na Suleiman Ibrahim pembeni huku, sideway pass kwake. Haya, Juma Ndanda Luizio anaingia, Juma Ndanda Luizio anamwekea Basalim Chidiebere, Kibu Dennis yule, Masabo Nziga, Masabo Steve anawekwa chini, Eric Kwizera na George Sangija, faida kwa Namungo Football Club. Aaron Mandanda atafanya nini kwenye jaribio hili? Nziga Masabo Steve anaujaza ndani kwenye himaya ya Aaron Mandanda. Mambo hayawi kwa Namungo, dakika zinaondoka. Majaliwa Stadium yuko mbele goli 1-0 tena. Naenda kufanya madhambi Hamisi Khalifa Mgunya kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis naye anajisukumia tena ndani humo humo, ambayo pia haimkatazi hata mwalimu Mathias Wandiba na Matias Rule kusimama na kutoa maelekezo, lakini pia haijafikia kiwango cha kuathiri mchezo kwa namna yoyote ile. Amejaza ndani George Sangija, wai Jonathan Nahimana. Haya, Jafar Mohamed jaza ndani Stephen Sey. Aaron Mandanda anaokoa. Abasalim Chidiebere anajaza majaro na kwenda kucheza Kibu Dennis. Haya, ameokoa kwenye eneo la hatari lile. George Sangija ana jukumu la kupiga kona, yaani amekwisha jaza, chezo tena na kichwa. Steve Nziga Masa bwana Isait ni kwenye himaya ya Suleiman Ibrahim. Juma Ndanda udhibiti tena George Sangija. Ibrahim, kuna mtu kule anapita, hesabu zikwenda rafiki. Ona George Sangija ameanza na Juma Luizio Ndanda. Haya, anajaza ndani huku. Haya, gonga mpira ule kwenye mtambaa panya, anarejea tena kama maskhara hivi. Hii amekwisha jaza ndani kule na wai Jonathan Nahimana na tayari amekwisha ipata. Anajaza ndani kule, gongwa na kichwa, unarejeshwa kwake Nziga Masabo Steve. Anainyanyua tena, gonga tena na kichwa na Abdurazak. Haya, tayari amekwisha ichonga, achezwa na kichwa na Ibrahim. Haya, Stephen Sey tena anapiga tik-tak, lakini kabumbu inapotea. Ambiwa faida iende kwa Mbeya City, lihatarisha usalama hapo. Dakika.
Ya kwanza imekatika, ya pili inaenda kukatika pia. Hao ni mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili la Kassim Majaliwa hapa hapa mkoani. Naam, kipenga cha mwamuzi Nadi Malois kinaashiria kutamatika kwa dakika zote 90 za mchezo huu. Mchezo kati ya Mbeya City na Namungo. Namungo 0, Mbeya City 1 full time.